Gani na matusi? Ana tofauti gani na kuongea matusi ya ule wimbo? Huyo Chande na yule aliyeimba matusi wana utofauti gani? Kwa mtu msomi hapa tueleze. Unapokuwa uona watu wamekufa 10,000 unaandika 500, alafu unakasirikia mtu kaimba tu hajafanya hata action, wewe unaenda unawaumiza watu. Ile ni matusi makubwa kabisa. Yaani huyo Chande ndo katukana matusi makubwa, kawadhalilisha Watanzania wote. Kwa sababu kule kwetu Mwanza sehemu za Kisesa wamekufa watu karibu 150. Leo unakwenda kuambiwa nchi nzima wamekufa 500. Wamekufa 500 nchi nzima. Na kale hiyo sehemu ya Kisesa ni kitongoji tu, sio pakubwa sana. Hayo hujaenda huko kwenye watu wengi mjini huko Mji Mwema huko wapi huko Nyegezi huko wangapi? Kwa sababu Mwanza na Dar es Salaam ndo wanatengeneza idadi ya watu wengi waliokufa. Lakini leo tunaambiwa ati 90, watu 90. Hebu fikirieni Watanzania, 90. Anapishana nini? Au askari wanaokuja wanakemea kwamba ni marufuku kumtukana Chande, wanashindwaje kumtukana Chande? Wao askari wanasema Chande umesema uongo. Aturudi kwenye vitabu vya dini. Vitabu vya dini vinasema usiseme uongo, usiibe, usizini. Tuziweke compare hizo amri zote tatu. Chande anakwepa kwenye hizo tatu, si yumo? Wanamkasirikia nini huyo aliyetunga wimbo? Wako sawa tu, akubali na yeye amefanya makosa. Amefanya makosa yote, na yule mwenzake anayesema kwamba waandamanaji ni Wapalestina. Mtanzania gani alikuwa na nywele za Kiarabu pale? Sore, nasema Palestina kwa sababu mnajua Gaza iko wapi. Msije mkasema ah, mbona unanukuu vibaya. Gaza si iko Palestina? Gaza. Sasa jaji aliyekuwa tumikia kama jaji mkuu alikuwa haoni, alikuwa hana simu. Watu wote kwenye maandamano tulikuwa tuna simu tunaangalia live. Hatujaona Wapalestina barabarani. Hatujaona Wapalestina barabarani. Hawa vijana wanaowatukana hawa wazee wako sahihi. Wanawatukana kwa sababu ya hasira, kwa sababu wao walikuwa ground, hawajaona Mwarabu. Leo tume inakuja nasema wale walikuwa ni Waarabu. Zile picha zote mnazoona asilimia kubwa zimetengenezwa zilikuwa ni za Gaza. Gaza wanavaa nguo za trafiki nyeupe. Gaza au Gaza. Gaza walikuwa wamevaa majezi ya Yanga, wale Wazanzibari warefu. Gaza hao. Gaza wanajua mpaka utoporo. Yanga, Gaza. Jaji mkuu anatoka kabisa, wale ni Gaza. Wameshindwa hata kujitoatoa basi baadhi za picha hizi, huyu tunamjua, tutamtafuta. Wanashindwaje kusema hivyo? Mpaka wanasema kwamba hakuna askari yoyote aliyeshiriki. Leo mama anakuja anatutukana tena, badala ya kutuomba msamaha, bado tuko kwenye majonzi, anatuongezea majonzi kwamba ukatupige. Ukatupige wakati bado unaona bado tuko kwenye majonzi. Nchi haiko salama, badala uitulize kwa maneno matamu. Nchi haiko salama, bado unazidi kuitia hasira nchi. Mtanzania gani atakubali upuuzi ule? Utakwepa vipi matusi sasa? Kesho ndo atakuwa ana mvua ya matusi kuliko hii. Mimi nawaambieni kwa Watanzania walivyokasirika. Wamuulize Drogba saizi anachokipata. Waende kwa Drogba anachokipata saizi ni nini? Miezi iliyopita kama mlikumbuka, yule Tyrese, yule mwanamuziki za siku hizi ana act cinema, alimposti huyo mama muuaji. Alimposti akimsifia kwa maneno ya Kiingereza pale kwamba mwanamke hodari namba 1 sijui East Africa nini. Gen Z wakaenda kwenye peji ya Tyrese wakaisagia kunguni asubuhi kwa mpaka saa 7. Tyrese akabadilisha posti akaomba msamaha. Yule Tyrese yule mwana ana act masinema. Kwa namna Watanzania walivyokasirika sasa hizi, hawataki kusikia upuuzi. Hawataki kusikia upuuzi sasa hivi Watanzania, sema tu wamebanwa kwenye ground, lakini huku kwenye mitandao umbani Mtanzania sasa hivi. Ukiwaona wale vijana wanaofanya challenge ya Chande wako pale pale Bongo, wamechoka. Ilitakiwa nchi itulie sasa, iseme jamani, tunaomba sasa tukae, sisi kweli tulifanya makosa, na nyie mnataka nini?
Awaulize vijana wamjibu. Wanaogopa nini kuwaambia vijana nyie mnataka nini ili tusione haya mambo? Leo angalia wanapomdhalilisha, wanamtengenezea AI, amevaa vikaptula, wanamfanya hivi, wanamfanya hivi. Utawadhibiti vipi watu milioni 70 wakiamua kukufanyia unyama wa hivyo? Uwezi. Washauri wake ndio wajinga. Uwezi kuwadhibiti watu milioni 70. Hata leo hivi tunavyowaambia, hawa hawa milioni 70 wakiongea lugha moja wana uwezo kuichoma nchi. Hakuna askari wa kuwatosheleza. Ni viongozi walionaye, waliomzunguka, akili yao ni mbovu, wanawaza katika kuiba. Sasa kama Msigwa atakushauri nini? Wameshaiba bilioni 151. Kwa msiojua, Msigwa ndio wanaosimamia ule uwanja unaojengwa kule. Msigwa, kina Mwana FA au kina Makonda, si ndio wanaosimamia uwanja? Mnisaidie hapo kwenye comment. Anayesimamia ule uwanja kujengwa ni kina nani? Si ni hao? Si hao ndio wanajua kabisa hela zilizotengwa pale? Ndio maana siku ile mkaguzi wa serikali aliposema Msigwa kisha shika mic mapema. Oh, sijui nini nini anafaa kurekebisha. Wewe Msigwa utashindana na akili ya yule Kuchere? Kuchere kishamaliza biashara yako. Wewe hata ukijibwabwaja kwenye mic watu wamesha note. Kuchere kasema makadirio yalikuwa ni bilioni 187. Msigwa anakuja na bilioni 338 na wenzake Mwana FA nani, labda alikuwa yule Ndumbaro hatujui. Bilioni 338. Cha juu walichoongeza Msigwa na wenzake ni bilioni 151. No comment. Alafu anaenda wanalingalinga, wameenda kumchukua Drogba. Drogba huwezi kumleta bure. Umleti bure Drogba, umleti bure. Piga ua. Mimi nawaambieni. Kishaingia kwenye business Drogba, umleti bure. Makonda lazima mleta kwa pesa. Umleti bure Drogba. Umleti bure. Anamiliki timu Marekani huko. Umlete bure, tumwambie tu, hey, Makonda, ninakwenda kuzindua budget, njoo. Drogba umlete hivyo. Amekuwa Mwijaku huyo. Lazima zimetembea hela. Wana mapesa saizi. Wana mapesa. Watu watatu tu wanne wanakula bilioni 151. Mnisaidie hapo, ni uongo? Wao ndio wanamiliki. Walikuwa wanafanya ukarabati wa uwanja wa Mkapa, Mange Kimambi alikuwa na posti mawizi yao. Wakina Msigwa na kina Mwana FS walikuwa ndio wanakarabati uwanja. Mapesa waliokuwa wanaiba wanaonyeshwa na mayadi, wananunua magari na magari. Hiyo ndio nchi yetu sasa. Alafu Watanzania tumekaa bado tunaambiwa tutalishwa mikwaju, tutacharazwa mikwaju na tunaibiwa juu. Kipindi kabla ya uchaguzi Abduli alikuwa na bilioni 4 alionekana nazo anazipeleka Dubai kujenga na vifaa vya ujenzi pale, na risiti zilionyeshwa NMB. Mange Kimambi alituonyesha kila kitu. Ndani ya siku mbili NBC wakaenda wakafuta futa, lakini nakala za risiti zili yeye na Angela Kizinga bilioni 16, yule bilioni 4, bilioni 20, watu wawili tu. Alafu nyie wa Tanzania wote huko mnaopiga piga kelele amuoni hata matatizo. Nyie wasanii leo mmekusanywa wote bungeni. Familia zenu ndio hivyo zinatolewa vichwa. Familia zenu za ovyo kabisa. Sisi nimeona mazishi ya Juma Nature. Mnang'ang'ania CCM CCM. Nimeona leo mazishi ya Juma Nature kwao, madumu ya njano kama kawaida ndani ya kuchota maji. Hawana hata nini. Sitting room zimejaa madumu ya njano tu yaliyoandikwa majina Juma Nature, Kiroboto, kwenda kuchota maji. Tumeona kwenye msiba, kwa sababu mnashabikia chama ambacho hakina thamani na nyie. Tunawaona mnaaibika kwenye njia hizo. Sawa, tunakuonea huruma, tunaumia amekufa babako, lakini mnaposhabikia chama cha wauaji nyewe wasanii mnatupeleka wapi? Na sisi tunaangalia mazingira mnayoishi. Mmeona msibani kwa kina Juma Nature, hao ndio CCM, hao ndio CCM. Vijana wote wanaishi msystem hiyo, wanaishi maisha ya kimaskini kweli kweli, wanashinikizwa kushabikia ile chama kwenye masilahi madogo. Inapokaribia labda leo tunafanya kama mkutano fulani, mnapewa 50,000. Leo tutaenda Arusha 20 20. Wakiwa hawana jambo lao CCM hawakupi hata shilingi. Kafara kule Nairobi, nani anawazungumza? Wamekamatwa. Ndio hivyo ilivyo. Huyo aliyetolewa kichwa ni kijana wa UVCCM.
Na ndugu yake anaimba mamiziki hayo akina Temba.